Njita Ninja aka Shogo Shugi, Tamasi Bugi, japo akili nywele ila zangu sizifugi, afro wala shungi, pole Mr. Nice, mana huto wa nice watu hata ukirudi. Jua na ndoko na baraka kwa kuspit, pigia simu fire kisa na waka kila biti, na usinite star kisa sikai mawinguni, sivai vipuli so kinitasharo ni mangumi, kuanzia watoto hadi wa mama wanitambua, na nikitaka sifa hata Gachagua atanijua, sababu najifunza kwa makosa, so maneno tena jua, aitwai kibogoyo hana meno, wananitaka wasafi na natema tungo chafu, nasali sana dua pesa siwe ya madafu, oya furahia kuiona leo sio mimi, Shampuz kuvaa opera mini.
Au sio?
Yeah. Wacha kelele, keti unwe maji, tokapo mbele tena unyamaze. Kwanza nani kakualika? Shughuli gani unaitafuta?
Eh.
Tunakula unaumia, mbona unaumia, mbona unaumia?
Kula naumia, kula naumia, kula naumia. Ai sio?
Ukipendwa unaumia, mgonjwa unaumia, mbona unaumia? Wayo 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 wayo.
Aha.
Wayo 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 wayo.
Aha.
Kila kitu paka mipango.
Paka mipango.
Ha, wanishangaza mtoto wa ghetto anajichora.
Eh. Eh, anajichora.
Anajichora. Anajichora.
Anajichora.
Ati nini?
Anajichora.
Anajichora. Yeah, noma sana.
Inakuwaje bro?
Alhamdulillah, Mungu ni mwema, nashukuru mzee.
Uko poa, uko fresh barida?
Poa kabisa, ni kwema sana.
Bana, hii ni ama awamu nyingine amazing sana bana. Hii ni Shampuz Show kama kawaida, tunakwambia kila siku bana, tupo na tunakwambia kila siku mpaka mipango, ama vipi?
Yeah, kila kitu mpaka mipango.
Bana, tupo location nyingine amazing sana, tupo ndani ya Glitter Salon and Spa, Glitter Salon Spa ambayo iko Malindi, by the way, Salon and Spa ambayo iko Malindi, sehemu nyingine amazing sana, location nyingine amazing sana. Ukicheki mandhari yametulia. Alafu pia tuko location amazing, tunapiga story na one of our amazing brother, Mr. Malindi, Mr.
Yeah.
Connection, Young Njita, Young Jigiri.
Yeah. Jigiri.
Hey, gani ingine?
Eh? Shamba boy. Shamba boy, beach boy, fresh. Yaani yote majina yangu haya. Eh.
Shamba boy, fresh boy.
Shamba boy na beach boy.
Boy na beach boy.
Yeah.
Majina kibao sana.
Majina kibao sana.
Niambie mwanangu.
Mimi nashukuru Tin Kapa Tin.
Location amazing bana.
Hey, location nimependa sana, setup yake pia fresh. Nasema kunaitwa Glitter.
Glitter Salon.
Glitter Salon. Amazing, amazing sana.
Ona sijui rasta rasta ama uko na mtoto mzuri. Najua unatembea na watoto wengi wazuri sana.
Naleta hapa.
Walete.
Vile inafaa, vile inafaa.
Kila kuna siku inaisha kama hutembei upigi mastori ama hutembei tembei na watoto wazuri.
Kufikia saa hii haiwezi isha.
Ehe.
Watoto wazuri kibao sana.
Ehe.
Lakini si eti ni madem zangu, ni watoto biashara, alafu pia ni watoto wananikubali sana.
Biashara. Okay.
Yaani ni mashabiki zangu.
By the way, una feel vipi? Watu wanasema kwamba ukiona jamaa ana mashabiki wa kike ni kweli bana, jamaa ako vizuri sana. Ukiona jamaa una mashabiki wengi wa kike sana bro. Mashabiki wa kike na wa kiume ni wagani wengi kwako? Mimi naona wa kike.
Mimi siwezi sema gani ndo wengi, lakini kulingana na wale watu ambao najiassociate nao na watu ambao wananipa support, wengi wao ni watoto wa kike.
Oh, watoto wa kike.
Watoto wa kike wananisupport sana, yani salute sana kwa watoto wa kike wote duniani na wote ambao wananikubali.
Unadhani kwa sababu gani? Labda unawapiga pamba vizuri, mistari vizuri.
Luku safi, kujituma, alafu pia roho yangu ni safi bro. Roho yangu mimi ni safi kwa kila mtu yoyote yule. Yeah,
So uko na roho safi, of course watoto wazuri lazima watakuja. Upende usipende.
watakukubali tu kwa sababu unajua pia matendo yako yanamata sana unapoishi na watu. Na hususan watoto wa kike wanazingatia sana matendo na attention yako kwao na utu wako kwao, unaishi vipi nao.
So of course unawapa attention sana.
Yeah. Yeah, yani attention nayowapa watoto wa kike ni kwamba wengi sana hupenda kuwahusisha kwenye maamuzi yangu ya video, ya event, so wanaona venye nawahusisha, so wanapata pale attention na wanapata kunijua mimi ni mtu aina gani, na wananikundoana, wananikubali.
Of course Mr. Malindi, lazima utakubalika, nakubali. By the way, nadhani wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanapiga show nyingi sana. Una show ngapi bro? Show events, una events nyingi sana. Mara kuna boat ride, kuna Journey of Love, kuna nini?
Face Beauty.
Kuna Face Beauty. Yaani kuna ma event kibao bro.
Tuko na zile za December za watoto zile No Wait, No Way Out Dancing Competition.
Aha.
Zipo kibao, zipo kibao event, zipo kibao sana.
Okay, by the way, nadhani wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanapiga show nyingi sana. Una balance vipi bro? Mpaka una kama kuna hizo ideas una balance vipi kwamba bana huu mwezi nina deal na Boatride. Mwezi ujao niko na hii. Ama hata kwa mwezi unaweza kuwa na show kama 4. Mimi nakumbuka kuna time unapiga show kama 4 kwa mwezi.
Yeah, sasa hiyo yote inakuja kutokana na management yangu, alafu pia na kakangu Random Guy, kwa sababu yeye most of the time ndo huwa nakuanga naye.
Okay.
Yeye hata ndo ananipush sana kwenye hizi event. Ah, sasa hii bana tumekaa sana, mimi mwambia mwanangu tusifanye event. Ambia zi tufanye event sasa hii. Sasa inabidi tunaenda mbio tena tunafanya event, lakini all in all nashukuru management yangu ambayo niko nayo, ni watu ambao hawataki pia nilale. Hawataki nilale kabisa. That's why umeona sasa hii tumekuja na product mpya kwenye soko.
Nakubali by the way, merchandise nyingine kali sana.
Umeona tumekuja na product mpya kwenye soko, na kadri tunavyoendelea vitu vingi vinakuja tu.
Okay.
Vinakuja tu. Sitaki kuambia, lakini yenyewe itawa surprise kama venye tumewa surprise sasa hii.
Yeah, by the way nakubali. Nimeona by the way tumeletewa merchandise nyingine amazing sana. Kuna t-shirts, alafu mwamba kapiga li apron nyingine likali sana limepigwa lebo.
Ni overall hili.
Mbona ulifikiriaje? Mara mingi jamaa akitaka kupiga advertisement za merchandise wanafikiria sana sana ma t-shirts nini na nini, masweta. Mwamba akakumbuka mpaka jamaa wa kule magereji na nini.
Sasa unajua overall mimi kitu niliangalia sana sana, kwanza mimi napenda sana, mimi ni mtu huwa napenda sana full. Hata ukiniangalia sana sana kwenye picha zangu, kwenye show zangu, mimi napenda two piece.
Yeah.
Yaani two piece kumaanisha short ifanane na shati ama long ifanane na juu.
Yeah,
Yaani kuwe full tumewa napenda hivyo. Sasa ilipokuja idea nataka kufanya overall, nikasema overall hata sikuifikiria mara mbili kwa sababu nimeona ni mambo yangu ya kupenda. Mimi napenda tu kuwa rangi moja mpaka chini.
Yeah, unapenda tu, yeah, sure.
Pia nikafikiria ndugu zangu wa mekanika, ndugu zangu wa petrol station ambao si rahisi katika sisi wasanii tunapofanya product kuwafikiria wao.
Yeah.
Si watu tunafikiria tu watu wa normal kwamba mashati manini, lakini pia hatujaifikiria mavazi ya kazi.
Yeah.
Mavazi ya kazi. Unaona kama Nance ako na mavazi yake, tunaweza mpelekea. Kuna apron, mpishi anaweza pata apron ya Mr.
Yeah, sure.
Malindi, mekanika anaweza pata, maana pale ndo anapata ni kazi yake, na hilo vazi atakuwa analivaa mara kwa mara.
Kwa mara.
Yeah, kitu kama hiyo.
Oh, nice. Napenda sana by the way. Hiyo idea nzuri sana na naona umetengeza ma t-shirts, ma aprons, ma sweater, kuna vichupa, kuna vikombe.
Asante.
Gharama hiyo bro.
Pesa imetumika, lakini
Kashi ngapi hivi by the way hizi ma
sitaki niongee sana kuhusu bei, lakini mimi ninachotaka ni kwamba mafans wangu wajue nimekuja na product hii.
Ehe.
Nataka niwashibishe kando na mziki, kando na nini, pia niko na vitu ambazo pia wao wanaweza vaa na wakanikumbuka nazo.
Au sio?
Yeah.
By the way, tuki labda naweza itoa moja.
Mtoto haina noma.
Alafu kwa sababu hapa kuna hii design ambayo umeweka ya naona kuna Vasco da Gama.
Vasco da Gama.
Vasco da Gama iko hapa, alafu na mic hivi. Kama mimi ningesema labda ni kwa sababu Vasco da Gama inapatikana Coast hapa Kilifi na nini inapatikana Coast. Alafu na pia wewe umepiga nini? Ulifikiriaje bro hii idea ukafikiria hii pila hii, upiga hii pila?
Hii idea kwanza, hii logo zilikuja kama nne hizi logo. Ambao hawajui hizi logo zilikuja nne Mr. Malindi. Kuna ingine hata ilikuwa ina symbol ya music huku nini. Lakini mimi na manager wangu mmoja ambaye mtakuwa mnamjua Saturday.
Okay.
Nilimwambia nataka tufikirie idea kwamba Mr. Malindi, logo ya Mr. Malindi tunaitengenezaje? Akaniambia kwanza usiweke sura yako. Kwa sababu ukiweka sura yako itakuwa haijawakilisha Malindi.
Haijahusisha kila mtu.
Haijahusisha kila mtu.
Aha.
Lakini tukaangalia kitu gani Malindi ambayo ni worldwide inajulikana. Ni Vasco da Gama obviously. Vasco da Gama inajulikana kila mahali kwamba iko Malindi.
Ukija Malindi unajua utaipata.
Yaani hii inajulikana dunia nzima, hii iko Malindi.
Yeah.
Kenya nzima, Afrika nzima kwamba Vasco da Gama pila iko Malindi. So tukasema wacha tuweke Vasco da Gama, lakini Vasco da Gama iko ina wewe kwamba mimi niko pale. Niko pale kwa namna moja ama nyingine, aidha kutekwa mic, aidha kutekwa gita, lakini Iwekwe kitu ambayo ita represent sasa Mr. Malindi.
Yeah.
So tukaamua kwamba tuweke mic kwanza peke yake. Ilikuwa tumeamua kuweka mic hapa.
Yeah, ile Vasco na mic peke yake.
Lakini sasa designer akani surprise na hii logo.
Na ni kali.
Alini surprise na hii logo. So mimi mwenyewe nikasema okay sawa. So huyu hapa ni mimi, huyu ambaye ameshika mic ni Mr. Malindi, lakini Vasco da Gama pila ni Malindi.
Ni Malindi sasa.
Ni Malindi sasa imewakilisha kwa ujumla. So ni kumaanisha mtu yote anaweza ivaa. Juu haina sura yangu, haina nini, lakini mtu aliyoshika mic ni mimi ndo na represent Malindi kupitia microphone. Yaani hii ndo hustle yangu.
Au sio?
Yeah.
Ndo hustle.
Hii ndo hustle yangu ya mic bro. Mimi yani Mungu ni mwema, kuanzia nizaliwe mpaka sasa hii bill zangu nazilipa kulingana na hii mic unayoiona hapa.
Wow.
Yeah. Yaani mimi sijaandikwa kazi yoyote ile. Mimi naishi na hii mic, unaona nimeishika. Hii hapa hii. Hii ndo inanifanya mimi nalipa rent, navaa vizuri, naishi poa, nalipa bill zangu. Hakuna kazi nyingine mimi niko nayo, ni mic.
Wow, napenda sana. Kwa hivyo jamaa pia waiheshimu sana.
Watu waheshimu sana microphone.
Waheshimu mic basi.
This mic mimi na respect, hata nikiona mtu anaichezea chezea anaweza mpiga vibaya sana, inaniuma kwa sababu hii ndio inanifanya mimi naishi mzee, naishi mjini hapa.
Inakuuma. Kweli. Okay bro, nakwambia nakupatia maua yako bro kutengeza kukama up na hii idea na kuonyesha kwamba bana, of course bro una appreciate Malindi mpaka ukaweka hiyo logo yao bana, ukaweka hiyo logo na ni logo ambayo inaenda international.
Yeah, hii inaenda international mzee.
Inaenda mbali sana bro.
Hii sasa hii tunakwambia tunavyoongea sasa hivi, yani merchandise zangu ziliisha na nilitoa piece ilikuwa ni 300.
Watu mashabiki.
Na zimeisha hadi nimebaki na hizi mbili, hata kuna stock nyingine inaingia kesho.
Ah.
So kuna wengine wako China wamepata, wengine wako UK wamepata, wengine wako Nigeria, Tanzania. So nimekuja gundua watu wananisupport sana.
Wow, wanapenda sana. So wase wanaipataje merchandise?
Watu wanapenda sana chama. Merchandise wanaipata kupitia DM yangu kwa social media zangu zote, Facebook, TikTok, Instagram, pia wale wenye wako na namba yangu ya simu, umeona, na pia wale ambao wako na namba za management yangu wanazipata hizi kupitia sisi.
Okay. Okay.
So kufikia saa hii Malindi tuko na maduka mawili peke yake.
Okay.
Tuko na Urban Boutique na Hilali Outfit ambazo ukienda hapo unapata hizi merchandise.
Oh, unazipata. Oh, nice.
Ziko.
So unaweza Hilali Outfits ama Urban Boutique ukazijipatia.
Ukajipatia merchandise yako ya Mr. Malindi. Kule utaenda utapata sweatpant, utapata t-shirt, ya hizo ndo ziko huko.
Wow.
Yeah.
Amazing sana bana bro. Hongera sana.
Asante.
Bana, hii Saturday naona event, kuna event nyingine hatari sana. Event ya boat ride, luxury boat meet.
The Luxury Boat Meet.
Mipango iko imefikia wapi bro? Naona ni haraka sana. Juzi tumekuwa na ingine tena tumeingia ingine.
Hatulali bro. Huwezi amini kufikia saa hii watu kama 60 wamesha book ticket. Na by the way hata mimi nimeshangaa sana. Jana kwa naongea na kijana wangu na ndo guy namwambia da, yaani mwanangu Boat Ride tume advertise na one week peke yake. Hizo zingine tume advertise na mwezi mzima na tunapata watu 30. Hii sasa imeenda mpaka 60. Mpaka mimi mwenyewe nashangaa na ni one week peke yake.
Na yaani watu mpaka pressure kubwa, pressure imekuwa nyingi.
Pressure ni kubwa, lakini kubwa zaidi nimekuja kuona kwamba watu wanapenda sana ile event. Alafu pia wameona yale matukio ya nyuma kwamba tumepiga matukio ile event na hakuna mtu analaumu.
Yeah.
Yaani kila mtu akitoka kwa Boat Ride anakuwa satisfied kulingana na chenye amelipa ile tiketi yake. Yeah.
Nimeona mpaka kuna wasee wanakuja na ndege bro.
Yani hiyo it's a blessing man. It's a blessing.
Wanasafiri bana ili waje wajiachie.
It's a blessing yani mimi husema mazee, yani nilikotoka hadi hapa naweza convince msee atoke all the way from Nairobi, all the way from Tanzania akuje kwa event yangu ambayo naifanya Malindi. Hiyo hata gava inafaa inishukuru sana. Juu na promote utalii sana.
Bana, ingilia kati. By the way.
Walai tena inafaa inishukuru.
Inafaa ingilie kati kwa sababu nadhani ni una promote.
Bana, Gavana Gideon Mung'aro na Waziri Dama na kina Flora Chibule deputy. Mnafahamu, muangalie huyu kijana Mr. Malindi anapromotia sana nini utalii.
By the way, utalii ni kweli, yani kweli. Big respect sana kwa hilo.
Yeah.
Nakubali, naona pia kuna mastaa kibao.
Master kibao by the way, Susumila pia atakuwa Susumila hata nimetoka kuongea naye sasa hivi aliniambia, ah bro, hiyo siwezi kosa.
Ma influencer. Aha. Ma influencer wakubwa.
My influencer kina Prince Mwiti, Crazy Tali, Dave, The Amiz, Mama County, pia kuna models kina Tatiana. Yani It's a blessing mazee, it's a blessing, it's a blessing.
Wow. Napenda sana.
Yeah.
I think it's one of the best thing ambao wase wanafaa wajivunie na pia waichukulie kama wa inspired nayo bana.
Yeah.
Tusiwe kila siku ni kusema kwamba bana watu wafanye kazi, lakini kitu ambayo watu wanafaa wa inspired sana wasanii wenzako.
Yeah.
Upcoming pia wasanii, lakini wasanii sana. Usikae sana kwa muziki tu ukategemea kuimba tu.
Yeah, hiyo ndio kitu by the way huwa nakaa nikiwaambia wasanii wote wote ambao mimi huwa niko nao na najiassociate nao, mi huwaambia mkingojea muitwe club show, mkingojea sijui muitwe nini, mtangojea, mtaitwa kwa mwaka, unaweza itwa mara moja tu hiyo show.
Okay.
Sasa utaishi vipi?
Hawezi.
But the moment uko na ile platform na God amekubless na wasee hata kama ni watano wanaweza kusupport, tumia hao wasee kufanya pia wewe usurvive, usustain na hii life.
Yeah, sure.
Juu hao wasee watano ndo wataleta wengine 10, wataleta wengine 50. Yeah.
Wow, na man ni idea fiti sana. Ni Saturday hii. So bado slot ziko ama zimejaa?
Saturday hii slots ziko, tuko na kama slots kama 7 zimebakia. Slots kama 7, lakini deadline ni kesho by saa 10 Friday itakuwa ndo deadline.
Na so Oh, nice.
Kufikia hapo mtu sasa atakayelipia atakuwa analipia extra, analipia triple ya hiyo pesa ambayo anafaa alipe pesa hii.
Kwa sababu sasa kabla ulipie bana, kama unalipa umechelewa
Kama umelipa umechelewa utafuata sheria na masharti.
kutumika. Alafu hiyo siku tuna announce ma manager wetu.
Ya hiyo siku tuna announce management ya Njitas baada ya kupata msiba my late manager. Kuna watu wamekuanga na maswali, oh, Njita itakuwaje? Manager mpya ni nani? Nani inakuwaje kuwaje? So kaamua niseme wacha tuwalaunchie wajue watu ambao wanapeleka gurudumu la Njita.
Yeah, sure. Tena wawili.
Ya wawili Kuna tena si wawili tu. Mimi niko na timu kubwa, lakini this time nita introduce my managers peke yake. Then nitakuja nita introduce photographer na lawyer. Then next time nita introduce team kubwa sasa, team kubwa yenyewe, gang sasa.
Timu yote. Gang yote.
Gang sasa. Nafikiri nitawaita nyumbani, mtakuja nyumbani kwangu, tai launch nyumbani kwangu officially.
Lazima, of course.
Mkuje nyumbani kwangu, tukule kanyama pale mkiwajua zaidi.
Of course hii ni VIP, lazima tuje huko ama vipi?
Lazima, lazima vile inafaa.
Lazima tuje tujiachie. Nakubali sana. Umesema utatuambia hiyo siku. Kuna wa kike ama ni wana wa kiume wote? Labda kuna umefikiria labda pia kuleta manager wa kike labda.
Ni wa kike na wa kiume actually.
Wa kike wa kiume.
Wa kike na wa kiume.
Oh, nice, nice, nice.
So watu wakuwe pole, Saturday mtakuwa mnawajua, lakini management niko na wa kike na wa kiume.
Oh, nakubali. Okay, labda kukurudisha nyuma lakini pole sana kukumbusha hii story. Labda tangu tumepoteza manager labda ule alikuwa ni manager. Life imekuwaje?
Life imekuwa, tumepitia kipindi kigumu sana, lakini all in all kuna watu walikuwa wameona pale ilikuwa tumefika na tumefikia hiyo hatua tumechukua mimi na manager, my late manager, na watu walipokuwa wameona vile pia wao ndo baadhi ya hiyo management wakaingia na kuendeleza gurudumu lile.
Yeah.
Lakini ndo hivyo, kwa sababu yalitokea na Mungu ana sababu zake, hatuwezi zijua. Lakini mimi natumaini kila sababu, kila jambo huwa Mungu ana sababu yake nzuri.
Yeah.
So ndo hivyo, tumuombee dada yetu aliko apumzike kwa amani.
Yeah, sure.
Ya, na mimi natumaini hata yeye mwenyewe anafurahi kuona kijana bado hajakata tamaa, moto ni ule ule unaendelea kwenda kuwaka tu.
Amazing sana Mr. Malindi. Projects umetuambia kuna kazi ambazo zinakuja. Ni album saa hizi tunasubiri EP ama mpango ni gani ya muziki sasa?
Actually mi bro, mi ni ule msanii huwa na rekodi daily, lakini sitoi ngoma daily. Ushaelewa? Yaani mi narekodi kila siku kila muda, lakini mi sio kama mitaa Kisauni bro. Watu wamerekodi ngoma watoa tayari, ngoma watoa tayari zi.
Na video.
Mi niko na mimi huwezi amini bro, mimi naweza acha kurekodi hata next year, lakini nikawa natoa ngoma mpya na ngoma kali zote. So watu watarajie Watarajie album, watarajie EP, watarajie single, watarajie collaboration na wasanii wakali wakubwa. Watarajie hizo vitu zote. Sitaki kuambia eti sasa hii nitatoa album. Naweza toa hata album mbili kulingana na zile ngoma niko nazo.
Yeah.
Lakini watu watarajie kile kinachotokea kitokee.
Okay.
Lakini this coming Saturday na shoot video yangu kali sana.
Oh, hii bado kwa the Luxury Board Meet.
Kwa The Luxury Body Meet. So wale watakaobahatika kuja wataona, watasikia hiyo ngoma na watafurahia, niko sure.
Ata enjoy.
Wataenjoy. By the way, nimefanya na TK2.
Aha.
Acha niwaibie siri. Hii ngoma naenda kuishoot nimefanya na TK2.
Okay.
Sijafanya na Sango wala Sango ana midundo yake kwa sababu watu wamenizoea, Njita akitoa ngoma ni Sango.
Na Sango. Ni Sango, eh.
Lakini ngoma naenda kuishoot video nimefanya na TK2.
Oh, nice.
Yeah.
Oh, wow. Napenda. Nadhani ni umeamua ubadilishe kidogo.
Baba badilishie watu waone upepo kidogo.
Testi kidogo. Ni collab ama ni single?
Ni single.
Ni single.
Yeah, mi wanapenda single sana sababu single zinanipima nguvu hata kwenye kuperform, hata kwenye show.
Alright.
Juzi kati nilikuwa show fulani hivi na wanangu tu, wanangu ambao ni wasanii nikisema hivyo. Lakini wanangu waliangusha stage kwa sababu ngoma zote zao ni collab. So unapata mtu anapiga verse moja, ngoma inaisha utamu, jioni nyingine hawezi ipiga, sijui verse si yake.
Ah. Hayuko sijui mara nini.
So mimi hii ninayokwenda kuitoa ni single na ndio itakuwa single ya mwisho. Ya mwisho kwa huu mwaka.
Ya mwisho. Hizo, ya mwisho.
Hizo zote zingine ni collabo.
Collab, collab, collab.
Na ni moto.
Zote za nje ama kuna za hapa Malindi pia ndani?
Kuna za hapa, kuna za nje. Tena nikisema za nje simaanishi Nairobi tu. Namaanisha paka Bongo, paka majuu. Niko na collabo mpaka na wa Belgium, watu wa kutoka Morocco.
Wow.
So watu watarajie ngoma kali. Yeah.
Nakubali mimi ya Tanzania naijua, mimi namezea labda ni ya Kusa huko.
Mimi sijasema wewe tarajia mawe.
Namezea.
Tarajia mawe yatoke mwanangu. Maana si niliwaambia nina track na Otile, nina track na Scar. Niachilie gani? Achilia yoyote.
Jamaa wanataka wanasema tunataka tuone bana.
Haina noma, ngoma zinakuja kali sana.
Tunataka tuipate. Hamna noma bana. Tunasubiri na hongera bro. Kwa hizo miles. Tukimalizia bro, juzi tukipiga event iliendaje event ya Children's Home? Lakini pia pole bro kwa sababu before siku ya event ulipata ajali.
Bana, nilipata ajali mwanangu, kaumia hapa hivi.
Manze, na saa hizi bado kuonekana bro uliumia vibaya.
Nimeumia hapa. Niliumia hapa kwenye mkono na huku na kwenye goti na hapa hivi, lakini nashukuru Mungu ni mwema.
Nini ilifanyika?
Mi mwenyewe sijaelewa mpaka sasa hivi, lakini kulingana na story yenye nimefuatilia, kulingana na dereva, unajua kwa tumetoka sherehe mahali fulani, so ile tunaenda mahali tulikuwa tunaenda kwingine, ilifanyika hapa roundabout ya Malindi hapa nafikiri.
Roundabout hapo.
So ile gari nafikiri dereva alikuwa na kona fast pale roundabout, ile tairi ikatoboka ya mbele, so ikakuta imeroll. So kuroll tukajikuta tumerushwa nje,
Mkatoka nje kwa dirisha.
tukatoka nje kwa dirisha bro. Lakini mimi uzuri kuna jamaa alikuwa amekaa kando yangu, so mimi nilimlalia yeye. So ni kile katika kujitetea ndo nikajitetea na mikono pale kwa lami pale. Ya, lakini all in all tunashukuru Mungu, tuna hema na ndo hivyo.
Oh, lakini mliumiaumia tu kila mtu kidogo kidogo tu.
Tuliumia, hakuna mtu ambaye ati alifariki ama nini. Sote tuko sawa.
Gari
Gari iliumia kidogo. Iliumia kidogo, iliumia tairi na kioo nafikiri cha mbele.
nani aliinua sasa?
Ilinuliwa sisi baba Mr. Malindi bana.
Kuna watu.
Kwa watu wako kibao mzee.
Watu walijaa.
Yaani hapa hata hapo ukisema sasa hivi tu nipige simu tu kamera ziende hizi dakika moja. Dakika moja naambia wanangu ingieni hapa Gilta. Jamaa anakuja anabeba makamera nini nini wanaishia. Roho safi tu.
Wanasema umenifurahisha, umenikumbusha.
Mi simu moja tu.
Umenikumbusha ni Mr. Connection mpaka nimeona juzi kuna jamaa anakutext anakuambia umconnect na mganga.
Na connect ya mganga bana.
Mchawi.
Da. Shangaa jamaa vipi bana? Tena anambia yani kwenye ametoa namba yangu kwa group, yani hata kupewa na mtu. Sasa najiuliza yani katika group yote na hiyo group nikiangalia na watu kama 2000.
Akaona wewe Njita.
Akaniona mimi. Sasa mimi mwenyewe katika hiyo group siposti kitu.
Lakini amekuona wewe ndo una nyota.
Lakini ameniona mimi na shakani niona vipi ama nina nyota. Lakini mimi nasema poa sababu vitu kama zile kwa level niko mimi siwezi shtuka, maana kila mtu anakuja na maisha yake na sababu zake na shida zake, lakini fresh tu.
Unaamini uchawi wewe?
Mimi siamini uchawi lakini upo. Siamini uchawi lakini upo.
Lakini upo.
Kulingana na vitu ambazo watu zinawatokea, zinawafanyikia. Unajua bwana, katika hii dunia kuna lisilowezekana.
Bana.
Katika hii dunia hakuna lisilowezekana. Yaani hiyo ndo kitu mimi huwa najiambia. Kama bana corona ilitokezea ikasimamisha dunia, ikafanya mpaka watu hawaendi kanisani.
Bana. Bana.
Watu wa mazee, hakuna kitu hakiwezekani kwenye hii dunia.
Bana.
Hakuna, yani hakuna yani. Mimi after corona hapo ndo nilijua hii dunia tunaishi tu, lakini hata leo hivi kaambiwa haya saa 2 muwe mko nyumbani sababu kuna hivi na hivi na hivi. Na ndio hiyo system, ndio hivyo.
Na ndio hivyo tayari.
Ndio hivyo tunaishi hivyo.
Wa? So hiyo tukimalizia hiyo mambo na Children's Home ilienda poa, lakini kila kitu kinaenda vizuri.
Children's Home ilikuwa fiti, wanabiashara walikuja, mainfluencer walikuja, kina Adidas, kina Random Guy na watu wengine, wanabiashara wengine pia walikuja, kina Mama G, Mama Santorini, Maria, Malindi Shamba na watu wengine wanabiashara wote ambao walikuja.
Okay.
Walikuja kibao sana.
Amazing sana.
Na nashukuru kwa sababu kuna wengine hata hawakuja lakini walisupport. Watu wengi by the way wako majuu wanapenda sana zile charity. Na very soon tunaandaa nyingine ya kwenda hospitali. Sasa si kwenda wa Children's Home, hiyo tutaenda hospitali.
Oh, nice. Okay. PDD hizi sote za PDD unaziona hizi.
Naziona P Diddy.
Wazichukuliaje?
Mimi sichukulii chochote kwa sababu P Diddy bwana, mimi sijui kama kuna uhakika gani wa asilimia ngapi kwa hayo mambo anayoambiwa ni ya ukweli. Mimi sijui. Sijui, naona kwenye mitandao kama vile unavyoona. Maana mimi sijakuwa kwenye chumbani, sijakuwa kwa P Diddy, sijajua nini, sijui mabobi oil mimi siyajui. Nasikia tu kama vile
Mimi nimeona lakini video nyingi nini?
Wewe umeona? Umeona video?
Video kabisa.
Video kabisa umeona?
Video mpaka na hayo kwa simu.
P Diddy na nani?
Na wasanii.
Na wasanii? Wasanii gani hao?
Ila sijaona wa Malindi.
Sisi hata hujawaona. Sidhani kama ungetuona huko. Sidhani ungetuona.
Ila nadhani ni shortcuts ambao nadhani wasanii wengi wanatumia, wakipata wanatumia zile nafasi.
Sasa inategemea wasanii wana njaa design gani. Ndio maana wanaambia wasanii, unaona fikiri kama msanii kama mimi ninayejituma hivi, niko mpaka na mashati zangu, t-shirt moja nikiuza hii sikosi supper, sikosi lunch, sikosi breakfast. Nitaenda kwa P Diddy nikafanya nini?
Tafuta hela zaidi. Double. Ile double.
Mimi huwa naamini bwana, kile nilicho nacho naridhika nacho. Yaani unajua Mungu akupe unachotaka, anakupa unachostahili. Yaani kile unachostahili kupata ndo unapata.
Yeah.
Yes.
Okay. Tukimalizia bro, tukimalizia nataka tuzungumzie hii issue ya county. Nimekuona juzi wasanii mmekutana tena leo kwenye meeting sana mkidiscuss hivi nini na nini. Unaona na wasanii kibao sana, ma influencers nini na waheshimiwa. Mipango inaendaje bana? Tunataka kupata hela. Jamaa wanataka hela ama wanasemaje? Show kibao nini ama tunatarajia nini?
Mipango inakuja na ni mipango mizuri kwa sababu Department ya Sports Culture upande wa ikiwa iko chini ya Madam Dama Masha, waziri wetu, mama yetu tunayempenda sana, mchapakazi. Amepanga mazuri mengi, na ile ilikuwa ni meeting ya wasanii, ma-influencer, ma acrobatic, watu wengi sana walikuwa wamealikwa kuja kutoa maoni, kwa sababu sasa hivi tunataka tukue na policy ya Kilifi County ambayo itakuwa ina gather, ambayo itakuwa ina cover wasanii wote wa Kilifi County, kwamba sisi kila mwisho wa mwezi wasanii watengewe bajeti yao ni hii ya kufanya event, ya kufanya nini, lakini kuwe ni policy yetu ambayo itakuwa imepitishwa na bunge, imepitishwa na county. Yeah, hiyo ndio kitu tunang'ang'ania sasa hivi. Lakini show pia ziko. Kuna show kubwa inakuja ya governor itafanyika siku 3 Disemba, mahali kutatu tofauti. So watu wakae alert.
Wow. Au sio? Nakubali. Amazing sana. Kwa hivyo unafuatilia pia siasa. Unaona hizi stories za huyu Gachagua, lakini Gachagua lazima umeona.
Mimi sifuatilii siasa. Sipendi siasa na sifuatilii siasa, na marafiki zangu wanasiasa wanalijua hilo swala. Sipendi siasa.
Hii ya Gachagua lazima uweze epuka.
Epuke vipi? Mimi sifuatilii, nafanya kusikia kama vile wewe bro.
Ah, mimi nafuatilia kwa sababu nataka nijue.
Sijui oh Gachagua, wafuatilia Gachagua na nini?
Gachagua hujasikia ako kwenye mikakati ya kubanduliwa.
Ya kubanduliwa.
Atolewe kwenye kiti.
Sababu
Sijui kuna mashtaka fulani anatuhumiwa amefanya.
basi kama kuna mashtaka na ni mashtaka nini abanduliwe, lakini mimi sifuatilii siasa bro.
Au upo kwa siasa?
Kwa sababu hiyo siasa bro mimi hainifaidishi chochote. Yaani mimi, yani ingekuwa basi katika hivi ninavyopambania ugali wangu mwenyewe, naona kabisa ile siasa inanisaidia kutafuta branding, inaniondolea ushuru wa hii na hii na hii, mimi ningejua angeanza kusupport siasa.
Au sio?
Lakini mpaka kufikia sasa hivi mimi sioni siasa kwangu ina umuhimu, na wanaona ina muhimu sawa, lakini mimi kivyangu mimi ni maoni yangu. Na sitaki mtu aseme eti oh, ni maoni yangu. Mimi na siasa X. Pendi siasa, nachukia siasa.
Au sio?
Nawapenda wanasiasa lakini nachukia siasa.
Au sio? Bana, tupe nini tukimalizia? Tunataka kutoka bana. Tupe moja, tupe mistari miwili mitatu.
Wape mistari miwili mitatu eh?
Mitatu tu.
Okay, mimi najua ni rapper, so lazima niwape rap kidogo ambayo itawafanya watu wasisimkwe na akili.
Tupe. Tupe, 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 tupe. Twende, twende bra. Tuko ready, tuko fresh?
Are you ready? Are you ready? If you ready, let me know.
Ah, twende. Ah.
Twende. Ah, Njita Ninja aka Shogo Shugi, Tamasi Bugi, japo akili nywele ila zangu sizifugi, afro wala shungi, pole Mr. Nice, mana huto wa nice watu hata ukirudi. Jua na ndoko na baraka kwa kuspit, pigia simu fire kisa na waka kila biti, na usinite star kisa sikai mawinguni, sivai vipuli so kinitasharo ni mangumi, kuanzia watoto hadi wa mama wanitambua, na nikitaka sifa hata Gachagua atanijua, sababu najifunza kwa makosa, so maneno tena jua, haitwai kibogoyo hana meno, wananitaka wasafi na natema tungo chafu, nasali sana dua pesa siwe ya madafu, oya furahia kuiona leo sio mimi. Shampuzy ambia opera mimi.
Au sio?
Yeah.
Au sio?
Yeah, yo.
Nakubali sana. Amazing conversation, amazing conversation, one of our amazing brother Mr.
Damn.
Malindi, ambao ukipenda Mr. Connection.
Yeah.
Asante sana bana kwa kutinga location.
Asante sana.
Najua bana shughuli nyingi, biashara nyingi, mipango kibao.
Ah, mambo mengi.
Ama vipi?
Mambo mengi. Oya, mashati ndo kama haya Mr.
Yeah.
Malindi yanapatikana everywhere, everywhere.
Hilali outfits.
Hilali Outfit na Urban Boutique, hizi nguo zinapatikana jamani. Tafadhalini wale mnaniona live, mnaniona kwa screen, let's support our own brand. Hii ni brand ya Mr. Malindi.
Au sio?
Hakuna mtu ukiinua hii shati kwingine, shauri yako utakuwa umeuziwa fake.
Au sio?
Maana hii ndo kitu original. Yeah.
Ndo brand original.
Hii ndo brand original. Ukitaka overall kama hizi kali, overall za Mr. Malindi zinapatikana. Yeah.
Bana, thank you so much bana. Mimi kama kawaida naitwa Shaban Francis na leo bana tumekuwa location nyingine amazing sana, Glitter Salon and Spa, location ambayo unaweza kuja ukapigwa kama ni massage hivi, kama ni kutengeza manywele, rasta by the way, artificial na natural, makucha bana upendeze. Tukienda show pia, tukienda kule hata luxury by the way inabidi tunapendeza, tukienda my events tunapendeza, tukienda event zozote tunapendeza bana.
Tunapendeza sana eh.
Usikubali demu wako kaka vibaya.
Yeah.
Location iko hapa opposite Hotel Rafiki.
Usikubali.
Fika hapa alafu tujiachie.
One love.